Torati Bwana ni laana inayotokana zaidi na maagizo uliotoa kwetu nasi tukayaacha. Na ndio maana namwambia Musa, kwa kuwa mmeacha sheria zangu, homa itawapiga, watoto wa tumbo lenu watalaaniwa, watalaaniwa mjini, watalaaniwa vijijini. Lakini tunaposema leo kwa ajili ya kufuatilia hapo Bwana, tunachokiomba kwako tusikose, bali tukapate majibu na baraka katika jina la Yesu Kristo, na mtu aseme amen. Wakati tunazungumza maneno haya, nitatamani unitazame leo. Waliokuwepo na mimi jana tulisema ukiinama maana yake wewe ni mchawi. Bwana asifiwe. Lazima wale wainame, alafu walio wa Bwana wainuke. Mtu mmoja aseme hivi, maadui zangu watainama,
Maadui zangu watainama,
baraka zitawanyanyua.
Baraka zitawanyanyua.
Au tuseme hivi, wasionipenda
Wasionipenda watainama,
watainama, walionikataa
walionikataa Wataniona huku juu.
wataniona huku juu.
Amen.
Sasa hayo maneno tuliyafundisha jana, viongozi walioingia jana waliona raha kwamba kuna mahali Mungu anataka adui yako ainame, akuinamie na wewe. Na wewe unayeinamiwa, kuna mahali Mungu anasema ukinitumikia nitamwona baba yangu aliye juu akikuhudumia. Yaani anachokitafuta Bwana, anachokitafuta Mungu, anatoa oda. Oda anayotoa ni ya huduma au karama au kipawa alichokiweka ndani yako. Anasema usifanye kitu kingine, usipigane na jambo lingine, ukinitumikia mimi, si kazi yako kumwambia baba akuhudumie. Ukinitendea yale ya kwangu, ukizishika amri zangu, ukitenda mambo yangu, ukisimama na sheria zangu, Baba aliye juu mbinguni atakutangaza, atakusemea, atakuhudumia, atakupigania, atapigana juu ya maadui zako, atateta juu ya watesi wako. Lakini anasema usifanye kitu kingine, sheria ni moja tu, ili uyaone hayo, ukinitumikia, ukitenda yale maagizo, yale anachokitafuta, yale siri iliyoko ndani ya Bwana au mpango ulioko ndani ya Kristo, ni kuona Mungu anatuhudumia, ni kuona Mungu anatutendea, ni kuona Mungu anasahau tuliyoyatenda. Anasema wewe nitumikie, ukinitumikia nitakutangaza mbele ya Baba yangu, nitakusema sema mbele za Bwana, nitakupeleka peleka, nitakuelezea elezea. Ukinitumikia, ukinitumikia, ukinitumikia bila unafiki, ukinitumikia kwa kutumika kwako kwangu, oh, mbingu iliyoko juu, mamlaka iliyo juu, wewe hauendi huko, ila ukinitumikia mimi, Baba aliyenituma atakutumikia, Baba aliyenituma atakuheshimu, Baba aliyenituma ataamuru malaika walete baraka juu yako, Baba aliyenituma ataamuru laana ya torati iondolewe mbele yako, kwa sababu anajua nimepigwa ili niondoe laana ya torati.
Amina, amina.
Pigana kwa ajili yako, ukinitumikia, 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 ukinitumikia. Anachokitafuta Bwana, anaona jasho lako, anaona ofisi yako, anaona utumishi ulioko ndani yako. Ule utumishi haujawekwa na baba yangu, ule utumishi haujawekwa na mchungaji, ule utumishi haujawekwa na ukoo. Kuna aliyeweka kule juu, kuna aliyeweka kule kwake, kuna aliyeweka kwa ajili yako. Kama unanielewa nipungie namna ya kwamba Bwana ananyanyua utumishi ndani yako, ananyanyua karama ndani yako, ananyanyua kipawa ndani yako. Hebu tikisa mkono, sema na iwe, na iwe ya kwamba Bwana ameweka huduma, ameweka kipawa. Hicho kipawa sio cha kunyanyasa wengine, hicho kipawa sio cha kuringia wengine, hicho kipawa hakinitumikii mimi mwanadamu, hicho kipawa kinamtumikia Yesu, ili Yesu akitumikiwa, ili Baba aniheshimu kule juu. Piga Bwana vigelegele na heshima yako, kwa sababu Bwana amenijenga, amenijenga. Haleluya! Huyo ndiye Yesu niliye naye, nikitumika kwa Bwana, yule Baba kule juu ananiheshimu. Nikitumika kwa Bwana, kule mbinguni ananihudumia. Nikitumika kwa Bwana, kile ninachokifanya kwa ajili ya mbingu nayaweza yote katika nitie nguvu. Hofu ondoka, mashaka ondoka, watesi ondoka. Wanaonipiga vita kwa ajili ya karama iliyowekwa ndani yako, piga kelele mbele za Bwana. Hebu shangilia, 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 shangilia. Hiyo karama, hiyo kipawa, hiyo huduma iliyoko ndani yako ndio inayowasumbua, ndio inayowatesa. Haijawekwa na mchungaji, imewekwa na Baba aliye juu, ya kwamba inatumika kwake. Piga Yesu vigelegele, ya kwamba Bwana anakuheshimu kwa ajili ya karama, anakuheshimu kwa ajili ya kipawa. Kama kuna mtu anaamini na kipawa, anaamini na karama, anaamini anatumika mbele za Bwana, hatumikii wanadamu, hafanye kwa ajili ya watu wamsifie. Kama unafanya kwa ajili ya Bwana, hebu wapungie malaika kwa kuamini na kuangalia, wanakutazama kule juu, wanakuangalia kule juu, wanafurahishwa na wewe. Ni kitu gani kimetokea? Kuna mtu anamtumikia Bwana. Pole sana wewe unayetumikia watu. Kila mtu aseme manuno yako. Mwambie unaninunia. Muulize aliyekiweka. Leo nataka ninyanyue mtu aliyekanyagwa chini. Nataka mbingu ikamhudumie katika jina la Yesu Kristo. Kwamba Bwana ananyanyua kila alichokiweka. Pokea kibali cha kuingia mbele za Bwana katika jina la Yesu. Pokea kibali, fungua milango ya karama yako. Fungua milango ya kipaji chako. Fungua milango ya huduma iliyoko ndani yako. Hiyo ni ofisi ya Bwana. Hiyo ni ofisi ya Bwana. Wacha nikwambie kitu, wacha nikwambie kitu. Kama una mashaka, kama una hofu, mwangalie jirani yako, mwambie usinilalie lalie. Mwambie tena. Mwambie kama hujalala kwako, usinirushie ute. Kuna watoto wamekaa kule, naomba operation ipite, warudishwe ndani, malipizi yatawapigia mimi. Hichi kitu tunachofundisha ni hatari. Nasikia tunasema kila mtu aseme ofisi zinafunguliwa.
Ofisi zinafunguliwa.
Kila mtu aseme ofisi yangu mbinguni.
Ofisi yangu mbinguni Inaongea saa hii.
inaongea saa hii. Haleluya. Amen. Nimefurahi sana kumuona yule mama pale yule. Hebu nipungie kidogo. Asalimie huko terrace. Nianze.
Niwashe baba.
Niwashe.
Niwashe.
Kila mtu aseme aliyefunga ofisi yangu.
Aliyefunga ofisi yangu.
Kila mtu aseme
aliyefunga ofisi yangu.
Aliyesababisha Mungu asinione. Anayenisonga songa. Ili ofisi yangu isionekane. Sema la mgambo limelia. Natakiwa ofisi iwe wazi. Sema ofisi iwe wazi. Sema nataka niheshimiwe. Mbingu iniheshimu. Kama una imani kule mbinguni una ajira, ipongeze ofisi yako kule mbinguni, ipongeze. Ipongeze kwa Anayekupiga vita akupige wewe, anapigana na huyo aliyekuajiri. Anayekuchukia kwa ajili ya kumtumikia Mungu hachukii kwako, anamchukia bosi wako. Sasa nikwambie, mwambie jirani yako toa kisirani hapa. Yaani roho ya kisirani usiniletee. Maana aliyeiweka amenikubali. Mwambie jirani yako toa kisirani hapa. Yaani nasema hivi, ukiacha hicho unachotumika nacho, wewe ni mtu wa kawaida. Ila ukitumia hicho kitu Mungu anasema, mtu akinitumikia, baba yangu atamheshimu. Kwa hiyo kinacholeta ugomvi, kinacholeta vita, sio nafasi ya karama yako. Kinacholeta shida ni namna unavyofaulu. Nasema kinacholeta shida ni kwa sababu unaweza kujisimamia. Kinacholeta shida ni kwa sababu kuna watu wanakusifia, kuna watu wanakuona unafaa, kuna watu wanakuona wewe ni jembe, kuna watu, kuna watu, kuna watu, kuna watu, kuna watu, kuna watu wamesimama wanajadili habari za kitu iliyoko ndani yako. Kuna watu wamesimama wala hujipeleki peleki, wala hujinyanyui nyanyui, wala hujiinuinui. Ninachokijua nikitumika mbele za Bwana, nikimhudumia Bwana, nikifanya kazi aliyonipa, nikitumika na kazi aliyoweka ndani yangu, kule mbinguni anasema nitakuheshimu, nitakuheshimu, nitakuheshimu. Kwa hiyo ukiona ninapata neema usinikasirikie. Hiyo ni bonus, ni bonus, ni bonus, ni bonus. Hiyo ni bonus Bwana amekupa. Lazima hiyo bonus waione. Ya. Wacha nibarikiwe, wacha nilipe, wacha nitetee, wacha niongezewe mshahara, wacha Bwana anitendee, ameniheshimu. Asante Yesu ambaye uliweka baraka kwako, hukuweka baraka kwa mwanadamu. Kama ungekuwa una hela ya kuhonga usingekumbuka.
Kweli baba, kweli baba. Nalo neno.
Asante Yesu. Tungevunjania mlangoni.
Kabisa.
Mama Tere, wewe upewe, ungechora chini. Lakini Mungu ameweka huduma. Mungu ameweka tiketi kwamba anayetaka huduma hii imlipe, karama iliyoko ndani yake imjibu. Usitake wanadamu wa kuheshimu. Ukinitumikia tu, Baba yangu aliyeko juu anakuja, alafu atakuinua juu yao. Hebu angalia jirani yako, mwambie unanikasirikia nini? Nilichopewa na Bwana hujui kii, una ufunguo, una uwezo wa kukidhibiti. Maana ninachokijua mimi namheshimu, yaani namtumikia Yesu, na nikishamtumikia Yesu, kazi ya Mungu kule juu sio mimi niende. Yesu ameshaniambia wewe baki, baba yangu kule juu. Ngoja nikupe kitambaa. Nani amefungua hapa?
Unataka nifukuze kazi? Na sasa naweza nikachomokea hapo, funga. Sema hivi, sina haja ya laana ya Torati. Kwa sababu hiyo laana anayejiheshimisha anapigana naye. Tulia kidogo, ukinitumikia Baba yangu aliye mbinguni atakuheshimu. Kwa hiyo siri ya heshima niliyo nayo haitoki kwa mtu. Hiyo ya kwanza. Hiyo ya kwanza. Hatua ya pili, nikimtumikia Bwana, Bwana ataamuru adui zangu wapigwe mbele ya macho yangu. Hatua ya tatu, nikimtumikia Bwana, Bwana atateta nao wanaoteta nami. Hatua ya nne, nikimtumikia Bwana, Bwana anachukua mwili wangu unakuwa hekalu. Hatua ya tano, nikitoka kwenye hekalu, Mungu anasema mimi ndani yake na yeye ndani yangu. Wakiongea juu yako, nitapigana, nitatetea, nitaokoa. Watakusukuma lakini hautaanguka, kwa sababu mimi Mungu nimesema ndio. Hakuna awezaye kupiga, hakuna awezaye kushindana pale, hakuna awezaye kuzuia hiyo baraka ninayoamuru ije. Ananiambia nitaamuru mataifa wakuletee utajiri, wakuletee heshima, wakuletee masika, wakuletee utukufu. Kama unaelewa, piga Bwana vigelegele. Ukiwa Bwana. Sikiliza, achana na kuweka vikao vya mawazo kwa ajili ya huduma yako. Nasema hivi, toka kwenye hicho kikao kilichokuwepo, hiyo huduma aliiweka, anapigana kwa ajili yako.
Yes.
Hicho kitu ambacho unajisifu nacho, acha hicho kitu kikimheshimisha yeye. Mungu yeye ananipandisha.
Amen.
Alafu anamwambia mzee wa siku, nimesema hivi, Minja pale anahudumu. Na anapohudumu nataka viwete watembee. Anapohudumu mimi sitaki kama adui yake anavyotaka. Mimi ninachokijua ameniheshimu. Kwa kuwa ameniheshimu, viziwi watasikia, viwete watatembea. Nitamuinulia watu.
Yes.
Alafu nasema ukishaniheshimu, Mungu wa mbinguni atawavuta wengi waje kwake.
Amina. Hallelujah.
Yaani usiteseke kwa nini waumini wameenda pale. Huyo wewe na huyo mchungaji wako wote hamna akili.
Kabisa.
Yaani huyo anayekuhudumia, huyo anayekuitwa baba yako wa kiroho hajakufundisha siri ya mtu anayemtumikia Bwana, kwamba Mungu anasema ukinitumikia mimi usitumikie hao.
Yes.
Mnaniona? Mnanielewa? Mnanijua? Kuna kiongozi mmoja sema unanijua? Nasema hivi, kila mtu aongee. Sema usikasirikie duka langu. Ukiona linaongeza wateja, hujui namfanyia nini. Sasa usiende kwa waganga bure, maana kama unaweza panda ukazibe. Aliyeamuru yuko juu, wewe uko chini.
Yes. Ndio.
Akikishusha kitadondoshwa juu yangu tu, kwa sababu yeye ananyesha mvua kwa mchawi na mwema.
Hallelujah. Amina.
Wow. Hallelujah. Hallelujah. Soma tena, soma hiyo kitu, soma hiyo kitu. Soma tena.
Mtu akinitumikia na anifuate, nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwapo. Tena mtu akinitumikia, Baba yangu atamheshimu.
Niangalie. Sema moja. Mimi namfuata. Cha kwanza nafanya? Namfuata. Njia zangu anaziona. Kanuni anaiona. Maombi ninaoomba Anayasaisha. Akisaisha yeye, hata ukipinga, hata ukienda kinyume, anachosema yeye kitakuwa. Mbili, kwenye utumishi unaotumika ili uwe juu, cha kwanza, wahesabu wanadamu wote hawana kitu, mwenye kitu ni wewe unayetumika. Narudia. Unasikia mama yetu? Ile huduma unaotumika pale, unaohudumia watoto. Yaani hesabu hivi ndio ulichoitiwa. Na kama umeitiwa, akija mpambe, hicho anachokuzima nacho, yaani ataona ukienda kama tai. Kwa nini? Hiyo karama inamgusa Mungu kule juu. Usidharau anaimba kwaya hapa. Wakati anaimba kule mbinguni kuna kitu kinatisika na nini? Kuna kitu kinafanya na nini? Kuna kitu kinafanya na nini? Ni kitu gani anafanya? Yaani hiyo karama, hiyo karama, hiyo karama, hicho kipawa, hiyo huduma iliyoko ndani yake anaitendea haki, akitumika na nini? Akitumika na nini? Akitumika na nini? Watu wanaona kama anajiachiachia, lakini kule mbinguni wanaona koti likidondoka, wanaona masaa ikidondoka, wanaona vitu vikianguka, wanaona, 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 wanaona. Kuna vitu vinaonekana mbele za Bwana wakati anatumika, anatumika katika roho, anatumika katika mwili, anatumika katika akili, anatumika katika mataifa. Sikiliza nikwambie kitu, tumika kwa Bwana, usitumike kwa wanadamu.
Hallelujah.
Sasa kumgusa jirani yako, mwambie wewe unayetaka uabudiwe wakati wewe ni mzee wa kanisa tu, mwambie kuna anayetumika hajulikani.
Ndio. Amina.
Wagalatia mlango wa pili, kuna kitu nataka ka. Kuna kitu nataka pale tuelewane. Wagalatia mlango wa pili mstari wa 15, nitazame niangalie kidogo. Anasema hivi, sisi tulio Wayahudi kwa asili, kila mtu aseme kwa asili yetu.
Kwa asili yetu.
Ongea.
Kwa asili yetu.
Nasema sisi tulio Wayahudi kwa asili yetu, sisi ni wa kimataifa.
Sisi tulio Wayahudi
Hebu soma amesemaje? Soma.
Sisi tulio Wayahudi kwa asili yetu, wala si wakosaji wa mataifa.
Kila mtu aseme sisi tulio Wayahudi kwa asili yetu, hatupasi tukose
Sisi tulio Wayahudi kwa asili yetu, hatupasi tukose kuwa wa kimataifa
kuwa wa kimataifa kwa asili yetu.
Yes.
Yaani anachokisema, yaani ukiona mimi nimeenda juu ni asili yetu.
Hallelujah.
Ukiona mimi nimebarikiwa jana, nimebarikiwa juzi, kila mtu anitazame, sema kwa asili yetu. Sisi ni watu wa kimataifa. Halo? Kuna mtu ananielewa hapa? Kila mtu aseme kwa asili yetu. Sisi sio njaa kali.
Sisi sio njaa kali.
Mwangalie liko huko nyuma, mwangalie liko nyuma. Mwambie hivyo unamuelewa mchungaji? Kwa asili yetu sio wa kukosa. Soma.
Sisi tulio Wayahudi kwa asili yetu.
Hebu njoo, kaa hapa karibu. Kuna mtu anakuibia. Niambie mimi wataki. Nieleze mimi.
Sisi tulio Wayahudi kwa asili yetu hatupaswi kuwa wa kimataifa.
Kwa asili yetu. Kila mtu aulize hilo swali. Hivi sisi waombaji kwa asili yetu ni watu wa kulia shida?
Hivi sisi waombaji Watu wa kulia shida? Hapana.
Makao mapya wewe. Watu wa kanisani mnanielewa? Watakatifu mnanielewa? Jitetee. Masala niangalie. Sema hivi kwa asili yetu mchungaji, mimi ni wa kukosa? Kwa asili yetu kubarikiwa sio dhambi. Yaani ukimwona aliyokoka amebarikiwa usikasirike. Yeye ni asili yake. Yaani cha kwanza cha Zinapatikana kwa Yesu. Alafu watu kama hawa hawazeeki. Tatu, watu kama hawa utaka ujue ameshakuwa mtu mzima. Alafu akatokea mtu akasema, mambo vipi? Huyu akamwambia na miaka 13. Hawi mdogo asubuhi, hawi mzee jioni, miaka yake yote yuko vile. Mwangalie jirani yako na urefu, na urefu wako utafanana na ticha sasa. Una miaka mingapi mtoto? 24. Lakini kuna mtu limekaa kuna miaka 24. Halimsogelei hata kidogo. Huyu anaonekana darasa la 7. Wewe unajihisi mjanja, unaambiwa shikamo. Kuna Mungu anasema ti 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 ti. Yaani uumbaji sio nini wanaimba kina Mwabigaili mkule kwenye ile dini ya zamani. Nani anaimba imba? Hiyo.
Maajabu ya Mungu kaumba watu.
Sasa wale walioimba wale wimbo unaweza kuwadharau, lakini waliimba sawa. Hebu imbeni mnaojua.
Maajabu ya Mungu kaumba watu wa sifa mbalimbali. Wengine ni warefu, wengine ni wafupi, wengine ni wanene, wengine ni wembamba, wote ni wa Mungu, wote.
Alafu anaimba sasa, ukiwaambia nani amekufundisha, anasema mimi naimba kwaya. Lakini ukimuuliza hicho kitu anachoimba, anaimba pointi kabisa kabisa. Wapigie makofi walioimba wimbo. Wapigie makofi, wapigie makofi. Sikiliza. Yule kakae mama, kakae. Kichwa kakae. Wacha niseme, yule aliyemfundisha huyo mwanakwaya huo wimbo aishi milele. Wengine ni wafupi, wengine ni warefu,
Wengine ni wanene, wengine ni wembamba, wote ni wa Mungu, wote.
Alafu kuna anayeimba meza, wote ni wa Mungu, wote. Yaani ukimwambia unahubiri Injili anakuambia nani? Maana yake hiyo karama iliyoko ndani yake, hicho kipawa kilichoko ndani yake, hakikipa nafasi, hakikipa haki, hakikipa utukufu. Kuna sifa inamwendea Bwana, kuna kitu kinamwendea Bwana, kuna kitu kinagusa, kuna kitu pale juu, kuna heshima. Anatamani Mungu ashuke walipo, anamwambia Bwana, hata kama ni mwembamba ni wa kwako, hata kama ni mnene ni wa kwako, hata kama ni mfupi ni wa kwako. Yaani ni wa kwake, ni wa kwake, ni wa kwake. Hebu nipungie kama nani nipungie, hebu nipungie, nipungie. Piga vyema kama umeelewa, sema na iwe. Na iwe. Yaani hapa kama pana Mbulu anifurahie sasa. Kuna Wambulu wanakaa Tanzania. Wako kama Wahindi. Wana nywele zimefika huku. Alafu anaongea Kiira. Wakiongea na jamaa utafikiri Wahindi. Kumbe Watanzania. Kwa Mungu ameumba Wahindi India. Na kuna Wahindi wa kisirisiri walioko Tanzania. Wakiongea Aisa hiyo kitu lazima upate mkalimani, kwa sababu wanaongea Kihindi, Kiarabu, Kiiraki. Saita Mtasema ya Mungu mengi. Ngoja nianze kufundisha. Somo langu nakamilisha somo la laana ya Torati. Laana ya nini? Ya Torati. Yaani kazi niliyofanya wiki hii, wewe ni Myahudi leo kazi yangu ni kukupeleka kimataifa. Haya twende.
Sisi tulio Wayahudi kwa asili yetu.
Kila mtu aseme sisi Wayahudi kwa asili yetu.
Sisi Wayahudi kwa asili yetu.
Sisi nani? Wayahudi. Okay. Kuna mtoto, msaidie mtoto. Leo nataka mtu mmoja aende kimataifa. Sasa.